Subscribe ndani ya Mtaani TV upate habari zote za mjini zinazobamba kwa sasa.
Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacy.
Bwana, kama kawaida, chaneli ya kupendwa ya Mtaani TV, leo tunakuletea takwimu zote za listi ya mastaa matajiri Afrika. Moja kwa moja, namba moja tunamuona Hugh Masekela. Huyu ni msanii kutoka South Africa, ana utajiri wa dola milioni 275, anafanya mziki wa jazz. Hapo tunamuona Youssou N'Dour, ni msanii kutoka Senegal, ana utajiri wa dola za Kimarekani 145 milioni, anafanya mziki wa mbalax, jazz and soul. Huu ni msanii ambaye anakimbizana sana na msanii ambaye yuko Marekani, Akon. Namba tatu tunaona wasanii kutoka Nigeria, wasanii wa mapacha wanaitwa P Square, wana utajiri wa Kimarekani dola milioni 70, wanafanya mziki wa R&B and Afropop. Hawa ni wasanii ambao washafanya kazi pia na msanii Diamond Platnumz hapa Tanzania. Namba nne tunamwona D'Banj kutoka Nigeria. Kwa mara nyingine Nigeria inaonekana katika soko hili la utajiri unashika kasi. Huyu ana utajiri wa dola shilingi AKU za Kimarekani milioni 25. Ni mwanamuziki wa Afropop and R&B. Hawa ni wana upinzani mkubwa sana na P Square. Mtu wa tano naenda moja kwa moja kwa Two Face Idibia, Nigeria again, namba wamefulizana mara tatu, ana utajiri wa dola milioni 22, nao ni Afrobeat and R&B. R&B wanashika chart sana nchini Afrika, bara la Afrika na nchini ya Nigeria, na wana upinzani sana. Namba sita anakwenda kwake ni Young Boy huyu Wizkid kutoka Nigeria, mara nyingine tena ana utajiri wa dola milioni 19, anafanya mziki wa rap music ambao ni unapendwa zaidi na ameshatoboa, amefanya mziki wa mbele kama kina Drake, fanya na Chris Brown na Tyga. Namba saba inakwenda kwa mzee mkongwe Koffi Olomide kutoka pembezoni mwa nchi yetu ya Tanzania, ni nchi ya Kongo. Ana utajiri wa dola milioni 18, anafanya mziki wa Lingala ambao Kongo unapendwa sana na huyu ndo kama king wao. Namba nane moja kwa moja inakwenda kwa Anselmo Ralph, anatokea Angola. Huyu ni ana utajiri wa dola milioni 10, anafanya mziki wa R&B na Kizomba. Kizomba ni mziki ambao mara nyingi sana unafanywa kule kwa lugha ya kwao. Kwa hiyo huyu jamaa ni ametoboa sana na ni mtu ambaye anajulikana sana zaidi katika Afrika ya Kati. Na namba tisa nakwenda kwa Sarkodie. Huyu ni mwana hip hop ambaye anafanya vizuri sana, ameshafanya collab na kina watu wengi sana wa mbele. Ana utajiri wa dola milioni 7.
Hamna ufagio.
Moja kwa moja namba 10 anafunga mtu mmoja kutoka Afrika Mashariki anaitwa Jose Chameleone, ana utajiri wa dola milioni 6, anafanya mziki aina ya reggae. Moja kwa moja huyu jamaa ni mtu ambaye ni mkongwe katika game na anafanya mziki na hajai kushuka na kila siku ni creativity. Huyu jamaa ni mtu ambaye anaitangaza sana Afrika kwa upande mzima wa Afrika Mashariki na kwa ujumla na kati.
Habari zote za mjini zinazobamba kwa sasa.
Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band.